Na gavana wa Kericho Eric Mutai amefafanua kuwa ekari 1,000 za ardhi zinazopendekezwa na Rais William Ruto kwa upanuzi wa mji wa Kericho zitatoka kwenye mashamba ya chai wala sio ardhi ya kibinafsi. Mutai anasema kuwa wawekezaji kwenye mashamba hayo watahusishwa na kuwa ardhi hiyo itatumika kwa ujenzi wa hospitali, chuo kikuu na uwanja wa ndege.
Siku moja baada ya Rais William Ruto kuibua upya mazungumzo ya mipango ya kupanua mji wa Kericho, gavana wa kaunti hiyo Eric Mutai amejitokeza kutetea msimamo wa serikali akisema kuwa ekari 1,000 zitakazotumika kwa upanuzi huo zitatolewa kwenye mashamba ya majani chai. Mutai akiwakosoa baadhi ya wadau waliotoa cheche za mpango wa serikali ya kaunti kuchukua ardhi za watu binafsi.
We have chunks of land which is unsurveyed in the tea estate. And we believe that the county government needs around 5,000 acres to come from there. But for now, we are targeting just 1,000. We will engage with them and we'll do what you call compulsory land acquisition when that time comes.
Kulingana na Gavana Mutai, mji wa Kericho ulipanuliwa mara ya mwisho mwaka 2009 ukiwa na idadi ya watu wapatao 150,000. Kulingana na sensa ya mwaka 2019, mji wa Kericho ulikuwa na watu 475,000.
We want this town to grow. We want our youth to get job. Like I said, we need a referral, we need an airport, we need a university.
Mimi nataka gavana wetu aanze kupanga which are the towns tutajenga nyumba 10,000 hapa Kericho, na vijana waache kuhangaika katika mji ama miji zetu na katika taifa letu la Kenya.
Mipango ya upanuzi wa mji huu ulianza mwaka 2018 ambapo waziri wa ardhi Farida Karoney alibaini kuwa serikali imeteua jopo kazi la kuongoza mchakato wa kupata ardhi ya ekari 1,000 kwa upanuzi. Mpango huo hata hivyo ulipigwa buti muda mfupi baadaye kufuatia kile serikali ilichodai ni porojo za kisiasa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.